Ya kutoka. Wapo wanadamu pia, wako wa Misri. Haleluya! Una malengo ya kutoka. Na wewe sema tilipo hii wataisoma namba, watajuta kunifahamu. Sema waloge wasiloge, natoka. Sema wanune wasinune, natoka. Piga mkono, sema ye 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 ye. Piga kelele, sema fire. Wapigwe wasipigwe. Una malengo yako ya kutoka. Haleluya. Wana mipango yao. Biblia inasema wana wa Israeli walipofika pale jangwani, Bwana asifiwe, Mungu akatengeneza njia. Ni kweli Mungu amekutengenezea njia mama, ni kweli Mungu ametengeneza njia, lakini mbona kuna watu hawataki utoke? Ni kweli bahari ya Shamu imepasuka, njia imeonekana, lakini bado watu wanakufuatilia. Hebu sema bado wananifuatilia. Hebu sema hivi, nimewakosea nini mie? Sema tripu hii sasa mtaisoma namba. Kufa na mnakufa. Bwana asifiwe. Sema Bwana asifiwe. Walipofika tu pale, wana wa Israeli wamevuka. Mstari wa 19 anasema ndipo malaika wa Bwana au malaika wa Mungu ambaye jana nilikuwa nakuambia ni Yesu mwenyewe, na ile nguzo ya wingu ikatoka nyuma yao. Unapenda nikwambia? Ikaenda mbele yao. Waga napenda kuwafundisha tu kwamba waga Mungu ana kanuni anapokuokoa. Bwana asifiwe. Anapokuokoa ana kazi moja. Kazi ya kwanza atakayoifanya ni hii: atatoka nyuma, atakwenda mbele yako. Sijui unanielewa? Mbele ya kazi, mbele ya ndoa, mbele ya huduma yako, mbele ya elimu mwanafunzi, mbele ya mashamba, mbele ya afya. Akikaa mbele, kazi yake ni kukutambulisha. Sijui unanielewa? Anafanya kazi mbili, ataanza kutambulisha. Kama kulikuwa na magonjwa, yupo mbele, anasema huyu aliye hapa nyuma yangu hatakiwi kuumwa umwa, magonjwa kaa pembeni, yeye yupo mbele. Alafu anakuambia wewe njoo, njoo. Kama ni mfanya biashara, anaitambulisha biashara, anaambia wateja, hii biashara ni salama, nunueni hapa, acheni kwingine hapa. Wewe unatembea, sikiliza, alafu ataingia namba 2. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Baada ya yeye ameenda mbele yako, amekutambulisha, atatoka mbele yako, atakuja nyuma yako. Kazi atakayokuwa anataka ni moja tu. Watu wataanza kukuuliza, hey, Mwaya vipi, tunaona mambo yamekunyokea Mwaya, tunaona siku hizi Mwaya hata mambo yanakunyokea, tuambie mwenzetu siri. Kwa hiyo unaanza kumtambulisha kwamba sio ujanja wangu Mwaya, ni huyo hapo nyuma Bwana Yesu. Vipi siku hizi Bwana Yesu, Bwana Yesu huyo hapo nyuma, ndio kamfikisha hapa nilipo mie. Piga makofi, makofi. Mwambie jirani yako Yesu aende mbele yako. Mwambie aende mbele ya adui yako, aende mbele ya kazi, aende mbele ya elimu ya wanao, aende mbele ya afya. Piga makofi, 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 makofi. Piga mkono, sema ye ye ye. Piga kelele, sema fire. Yesu akutambulishe mama, Yesu akutambulishe baba, Yesu akutambulishe dada, Yesu akutambulishe mtoto mwanafunzi, Yesu aitambulishe afya yako, Yesu atambulishe biashara zako, Yesu atambulishe ndoa yako, Yesu atambulishe huduma yako, Yesu akutambulishe. Piga makofi, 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 makofi. Sikiliza, Sema ile nguzo ya wingu na malaika wakaenda mbele.